Aya, Daktari Wa Mtaa hapa, hebu songeaneni hii story, mnasikia vile imeendelea kushika. Songeaneni sasa, hata mshua sasa mshakuja mpaka na partner wako, couple wako, client wako, whoever. Sasa ketini chini. Swali ya kwanza nitawauliza, kuna kitu tunaitanga historia ama history taking. Kuna maswali nitakuuliza za muhimu sana. Wewe kama wewe mwenye uko na hiyo discharge na pia huo spouse wako ama chali yako ama client wako. Sababu ni lazima niweze kujua hii historia ya discharge imetoka wapi, imekuwa kutoka lini, imekuwa siku ngapi, imeletwa na nini, imekuwa ikipungua ama imekuwa ikiongezeka, na kila wakati unainoticingi kabla sex, during ama after. Pia kuna maswali nitauliza huo partner wako, yeye mwenyewe ako na discharge, ashaikuwa na discharge, ashaikuwa na msee mwenye ako na discharge, ashai notice kitu kaa hiyo? Of course tunajua answers pale zinaweza kuwa ni varied. Kuna mwenye ataniambia ukweli, kuna mwenye atanienjoy, kuna mwenye atasema ajui na kuna mwenye ukweli ajui. So nikisha kuuliza hizo maswali zote, nataka kujua about sexual history yako, patterns zako za periods, kunaendanga aje, alafu after that ndio nitakutuma kwa lab. Kwa lab naenda kuangalia nini? Nataka sasa nishike hiyo discharge mimi mwenyewe sasa na niweze kuiexamine kabisa, eh? So huyu mother itabidi nimemwambia we relax, keti, alafu kuna vile atakuwa amejiseti, nichukue specimen. Pia katika hiyo harakati nitaangalia cervix yake, na pale pia kulingana na vile naweza kuwa naiona itakuwa muhimu pia naweza chapa pap smear pia hapo. Story ya pap smear ni ndefu, ni ndefu ndefu ndefu. Hiyo itabidi nimeketi tu siku moja nifanye tu chapter ka 20 juu ya pap smear. But for now shikeni that unaweza mwana daktari, wacha pia tufanye pap smear. Usikatae, kubali juu inakuja kukusaidia. Tunapelekanga kwa lab, tunaangalia ni aina gani ya infection yenye uko nayo. Pia hiyo pap smear tunaanga kuangalia kuhakikisha cervix yako ijaanza kuchange kwa sababu ya madischarge yenye unapatanga, na pia virusi zingine zinaitangwa papilloma virus zenye zinaweza zikakula cervix yako. Hiyo pia ni story ya time ingine, story hapa hatuwezi maliza, lakini sasa pale ndio tunapimanga na kulingana na kile tunapata ndio tunatibu. So twendeni lab tupimwe, tukubali kupimwa, tupimwe makojoo, tufanyiwe scan kulingana na ile extent yenye hizi madischarge imekuletea pressure. Ni effects gani discharge inaweza ikaleta? Hiyo wacha tuongeeni next week bana.